Taswira ya migogoro ya ardhi hapa wilayani Songwe, mkoa wa Songwe, ni kama maradhi ya kuambukizwa. Wananchi hawa wanasema.
Mimi naitwa Sada Omari, mkaaji wa Majengo, ni miaka mingi sana kabla hata kituo cha polisi. Nashangaa kituo cha polisi wanasema kwamba hili eneo ni la polisi. Je, hilo eneo la polisi na polisi iko mbali na mimi niko mbali, inakuweje wachukue eneo langu na mimi ndio mwanzilishi wao? Polisi wanakuja na wapokea?
Kila tukienda pale kwenye viwanja, mwenyekiti wa kijiji wa
Mipaka ile inaongezwa na mwaka majuzi, ndio maana nasema mkuu wa wilaya aliyeondoka alaaniwe. Kaka yangu yupo, kaka yangu mpaka leo ni mwathirika mbaya, hajitambui, alishachanganyikiwa, ni mgonjwa, mzee Pius Dela. Ukipata nafasi naomba kamuone. Mwaka majuzi ameenda na timu yake akamchomea nyumba na kumfukuza kama mbwa. Kwa bahati nzuri mimi mdogo wake nina uwezo wa kutembea, nimekwenda mpaka Dodoma, tumelia hali amerudishwa. Kwa kifupi, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ardhi, mimi naamini ardhi ni yako. Hifadhi ile nilikuwa naomba hivi, kwa kuwa sisi Songwe tunapakana na wilaya ya Chunya na huo msitu wa Mbiwe ni wa wilaya mbili. Mimi nilikuwa naomba hivi, upande wetu sisi Songwe ifutwe kabisa, isiwepo.
Kwa hiyo tumevutana na dasi, ramani ilikuja kutoka Chunya, wakaileta wakaniita, wakasema nyinyi kwenye ramani mpo na mnaonyeshwa mpo kwenye eneo lenu, lakini ramani iliyopo sasa hivi tunaambiwa sisi kwenye ramani hatupo. Lakini kwa nini ile bwana ardhi walikuja wa Chunya na wa Mbeya wakaileta ramani na wakanionyesha, lakini leo tunaambiwa sisi kwenye hatupo, na kwenye ramani ile inaonyesha ni giza tu, Juma Tengeneza hayupo, lakini vile ramani inaonyesha mpaka nyumba zilikuwa tatu. Bwana ardhi aliniuliza, mbona hapa tunaona nyumba mbili, kwenye ramani kuna nyumba tatu, lakini mbona tunaona nyumba mbili? Nikamwambia moja ilibomoka ilikuwa hapa, wakasema ni kweli.
Mimi naitwa Elena Kasim Mdee. Nilikuwa na shamba hapo juu Kiborogoto. Walikuja wakapima viwanja, vikapatikana viwanja 10. Ikiborogoto huko juu. Wakachukua serikali wa Bwana Ardhi wakachukua viwanja vitano, wakaniachia vitano. Na waliponiachia hivyo viwanja vitano, wakanitoa ile eneo langu, wakanipeleka sehemu nyingine ambako sio kwangu, kwa tunabishana nao. Nikasema sasa hapa kwa nini mnanitoa kwa nini? Akasema hapa pa huduma. Nikasema mbona sehemu zote hata nilizonunulia watoto wanasoma shule, wako soko machuo wanasoma. Mnasema sehemu zote za huduma, hata nilizonunua pembeni mnasema za huduma. Huduma gani? Nimekaa. Mwaka juzi nikaenda nikakuta amejenga mkurugenzi aliyokuwa ameondoka, amechimba msingi, amejenga yule mkurugenzi. Nikamwendea bwana ardhi kumuulizia, anakuwa mkali, ananifukuza.
Mbunge wa jimbo hili Philip Mulugo akiambatana na naibu waziri wa ardhi Dr. Angeline Mabula wamefika katika kata hii ya Mkwajuni na kunena haya kwa lengo la kutatua matatizo ya wananchi, hasa kuhusu migogoro ya ardhi.
Ni marufuku kugawa eneo la mtu yeyote bila kuzingatia taratibu za kisheria. Ili ugawe eneo au ili umpokee mwananchi mgeni kwenye eneo lako, lazima mikutano ifanyike. Ataleta maombi kwenye ofisi yako kama mwenyekiti, utakaa na halmashauri yako ya serikali ya kijiji, lakini mwisho wa yote lazima uende kwenye mkutano wa hadhara kama huu, na vitongoji vinavyohusika vyote viwepo, wajue tumepata mgeni anakuja na anapewa hekari kadhaa. Usiende katika eneo eti imeshakuwa mji unaamua kugawa. Kwanza pakisha kuwa na mitaa, wewe tena huna mamlaka ya kugawa, inakuwa chini ya mipango miji, wanagawa wao na wala sio mwenyekiti na wala sio halmashauri ile ya mtaa husika. Kwa hiyo tukisha kuwa na eneo ambalo ni mji, mwenyekiti huna nafasi ya kugawa eneo la mtu yeyote, lile linakuwa chini ya usimamizi wa halmashauri husika. Kwa hiyo niwaombe sana msichanganye haya mambo mawili hapa. Lingine kwa mkurugenzi, ni marufuku kuchukua eneo la mwananchi yeyote, hata kama unataka kuweka miundombinu ya serikali, bila kulipa fidia. Hatuhitaji tena kuwa na madeni mapya ya fidia. Kote kule ambako mmechukua awali bila kulipa fidia, mkurugenzi kaahidi ndani ya mwezi mmoja atalipa, na naomba ndani ya mwezi mmoja kweli iwe imelipwa. Vinginevyo sasa utatufanya kama serikali tuamue ndivyo sivyo. Kwa kikubwa tunachotaka hapa, fidia lazima ilipwe.
Kwa lolote lile ambalo tunaendelea sasa kutaka kufanya maendelezo fulani kwa ajili ya matumizi ya umma, lazima fidia kwanza ilipwe, ndiyo mambo mengine yafuate.
Kwa vile Mheshimiwa Waziri anatuletea kamishna hapa, atakaa hapa muda mrefu kutetea mambo haya, na kwa kuwa amesema baraza la ardhi la wilaya lianze kufanya kazi, na nimepata message hapa kwa kamishna. Kamishna yuko wapi? Nimepata message hapa kwa kamishna wa ardhi Tanzania, ananiambia kamishna wa ardhi mkoa wa Songwe anaomba kuazima kwa muda jengo lako la ofisi ya mbunge kwa ajili ya kuanzisha baraza la ardhi la wilaya ili msiwe mnaenda mkoani. Naomba sasa kuanzia kesho, kesho kutwa mwanze kuja kwenye ofisi yangu hapo. Mnaifahamu ofisi ya mbunge? Basi matatizo yote ya ardhi yafanyike hapa, hata kama mimi sipo mtakuta baraza la ardhi la nini la wilaya. Mulugo hoye! Ndambi na makofi. Namefunga mkutano, asanteni sana.
Gordon Kalulunga, Nyikani Leo, Songwe.